Pointi ya pili, wazo letu ni pita nalo hilo litapita. Pili, kujazwa na Mungu ni muhimu. Kujazwa na Mungu ni muhimu. Tunasoma Zaburi ya 23 mstari wa kwanza. Sitapungukiwa na kitu. Sitapungukiwa na kitu. Huo ni ugavi. Mungu anatujaza, lakini jaza ujazwe. Mwambie jirani yako, jaza ujazwe.
Jaza ujazwe.
Katika mahusiano na Mungu, Mungu anatupa, Mungu anatendea fadhili, lakini ni jaza ujazwe. Mungu ametupa mikono miwili, mmoja wa kupokea, mwingine wa kutoa, kama alivyosema Billy Graham. Kuna baba mmoja na mke wake walinitembelea wakiwa na mtoto wa miaka kama 4. Nikawapatia soda na bakuli la karanga. Wakatoa karanga wakala, soda wakanywa. Mtoto akatoa soda akanywa, lakini karanga hakutoa. Akasema toa. Akasema mtoto yeye aweza akanichezea. Mtoto si anapenda kula, mbona hapendi kula karanga? Nikashika viganja vyake hivi viwili, nikachota, nikamwekea. Akasema asante padri, akaanza kula. Mama yake akamuuliza, mbona hukutoa mwanzoni? Akasema mama, mimi kiganja changu ni kidogo, cha padri ni kikubwa. Nilitaka nichotee. Mungu anapokuchotea kiganja chake ni kikubwa. Mungu anapokupa mkono wake ni mkubwa. Na Mungu hapimi kwa kijiko. Mungu anapima kwa mkono wake na mkono wake ni mkubwa. Napenda leo hii kuwaombea, Mungu awajaze. Mungu awajalie. Mungu awape kwa mkono wake, na mkono wake ni mkubwa. Ukimpa Mungu kwa mkono wako, anakurudishia kwa mkono wake, na mkono wake ni mkubwa. Mtoto kijana alipompatia Yesu Kristo mikate mitano na samaki wawili, Yesu Kristo akarudisha. Hoteli ya kimataifa akarudisha. Wakala wanaume 5,000 wanaojua kula chakula, amerudisha Yesu. Ni jaza ujazwe. Mtoto akamjaza na yeye akawajaza. Wakala chakula wakashiba, wakakusanya vikapu vingapi? 12. Katoto kalipoenda kwa mama yake, akasema mama, hivi kila kitu unachoweza kumpatia Yesu anaweza akakiongeza hivyo? Akasema na zaidi, kila utakachompa anakiongeza. Ngoja nikwambie, kisa hiki wanasema walikula wanaume 5,000 bila kuhesabu watoto na wanawake, lakini waliosaidia muujiza ni mtoto na mwanamke. Mama alimtengenezea mtoto wake samaki wawili na mikate mitano. Alijua mikutano ya Yesu inachukua muda mrefu, akasema mwanangu, nenda na chakula, lakini huyu hahesabiwi, huyu alikuwa ni mwana wa wata. Kuna wakina mama wanafanya kazi kubwa nyuma ya pazia, naomba tuwapigie makofi. Na mtoto hakuhesabiwa, lakini alishiriki muujiza. Na unajua nani alinua mikate? Unajua nani alinua hiyo nani unga? Alikuwa ni mwanaume. Wapigie wanaume makofi. Sitapungukiwa. Naomba tuseme kwa Mungu sitapungukiwa na kitu.
Kwa Mungu sitapungukiwa na kitu.
Kwa Mungu Baba sitapungukiwa na kitu.
Kwa Mungu Baba sitapungukiwa na kitu.
Kwa Mungu Roho Mtakatifu sitapungukiwa na kitu.
Kwa Mungu Roho Mtakatifu sitapungukiwa na kitu.
Kwa Mungu Mwana Yesu Kristo sitapungukiwa na kitu.
Kwa Mungu Mwana Yesu Kristo sitapungukiwa na kitu.
Unajua Mungu ni mmoja, nafsi ngapi? Tatu. Kitabu cha Mwanzo alisema na tuumbe mtu, nafsi zinazungumza, na tuumbe mtu. Na Yesu alisema nendeni duniani kote mkaubatize watu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na ukisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3, hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu.
Neno ni nani? Neno ni nani? Yesu. Hapo mwanzo alikuwepo neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa ni Mungu. Yesu. Jaza. Jaza.